Mtazamaji wangu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikikukaribisha tukaweze kulishiriki neno la Bwana ambalo siku ya leo naomba tukaongee kuhusu tamaa, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kukaa akitamani vitu zingine hazifai kutamaniwa kwa sababu ni sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tukashiriki katika kitabu cha Mwanzo 3 na mstari wake ni wa 16. Nacho kinasema hivi: akamwambia mwanamke, huyo ni Mungu anasema, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tamaa yako inafaa kuwa kwa nani? Kwa mume wako. Na pia tamaa ya mume inafaa kuwa kwa nani? Kwa mkeo, si kwa wa, ni kwa mke. Bwana Yesu apewe sifa. Na mume wako ambaye mumeoana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa nikitafakari mambo haya, nikaona ya kwamba tamaa inatokanga kwa mawazo. Wakati mmoja ndio mambo haya yatokee, Hawa alipoumbwa na akakabidhiwa kwa mumewe, kuna vitu ambavyo waliambiwa msifanye, msikule mtunda wa mti wa katikati. Lakini na yeye kwa sababu ya mawazo akawaza, tamaa ikamuingia kwa sababu ya yale mambo aliweza kunong'onezewa na nyoka, akapata tamaa, yaani akaona tamaa na akatamani mambo ambayo anasikia ni Mungu amesema. Nasi leo hii ni mambo mangapi ambayo tunafanya pasipo kujiuliza, mambo haya yanafaa, yanaweza yakatuletea hasara gani? Hasara ya tamaa. Mwanamke huyu alifanya kutoka kizazi na kizazi, tukaingia kwa shida. Kwa sababu gani? Kutamani, sababu ya tamaa. Tamaa sio nzuri, na ndio maana unaona siku hizi tunatembea kule nje, aidha wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, tamaa ulio nayo inanitoa mimi, initoe kwangu, kwa sababu ya kuenda kuangalia wanawake wengine kule nje. Bwana Yesu apewe sifa, ambayo haifai, inatupeleka hasara kubwa sana. Na nikakwambia wakati mwingine, nikakwambia kuna kitu Mungu alikupea, independent thinker. Mungu amekupa kufikiria wewe, haufai kufikiriwa na mtu yeyote. Unafaa kujifikiria wewe mwenyewe. Use your brain wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. You are supervisor of yourself. Unaweza ukajisupervise. You are director of your life. Wewe mwenyewe ujiongoze. Nikawa nikitafakari wakati ambao ninaangalia, ninaona vizazi kama sisi, watu ambao wamezaliwa kuanzia 1980, niseme 1975 kukuja hivi, ni watu ambao tunakuja tunajisahau. Kuna sheria tuliwekewa na wazazi wetu, wengine walifundishwa kuvaa, wengine tulifundishwa vile mwanaume anafaa kukaa, lakini unapata wengine kunao hawakupata ile nafasi. Kwa nini? Kwa nini? Mababa walienda wakatamani kule nje, wakawa na mawazo, kwa sababu Mungu amekubariki na kazi, amekupa kazi mbali na familia yako, lakini haufikirii mambo ya familia yako. Nikakwambia wakati mwingine watu ambao huingia kwa shida kwa sababu ya tamaa za kule nje ni wawili katika maisha yako. Wangapi? Wawili, mke wako na mume wako na mama yako. Kwa sababu gani? Mama alisikia uchungu wa kukubeba miezi 9 na kukuzaa na kukulea. Mke wako naye amekuzalia na umekataa kulea. Hapa naongea na wale wanaume ambao wamekataa kulea, hawataki majukumu.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nikarudia, nataka kurudia hapa niseme, nikawa nikiongea na rafiki yangu mmoja, akaniambia baba yao alikuwa anafanya kazi Nairobi, alifanya kazi kubwa, alikuwa anabebwa na magari akikuja nyumbani, na alikuwa anakuja once per week, na akija anafika saa 6 ya usiku, kutoka 5 amekujiwa. Upendo kwa yule mtoto utapatikana, fatherhood itapatikana. Ndio maana unapata wanaume wengine anabeba bagi ya wanawake, ametoboa masikio, ndani yake amejaza umama. Shida si yeye, ni baba alipotelea Nairobi. Si kana kwamba hakuwa anapata nafasi, angepata, lakini hakutaka. Kwa nini? Tamaa ilimchukua kule. Kwa sababu gani? Alizipata vinyangalika, akaona zafaa kuliko mke wake, bila kujua analelea vinyangalika watoto, wataenda watamsaidia huyo tu kinyangalika yake, lakini watoto wake atakaporitaya. Nikawa nikisema wakati mwingine, ndio maana utapata mzee ameachwa ushago, mama anaitwa town, ananunuliwa mavazi mazuri, ananunuliwa vitu, anawekwa kwa magari, anapelekwa kila mahali, anafurahishwa kwa sababu mama kuna kitu mama alihifadhi kwa huyu mtoto, ana account kwa huyu mtoto, lakini baba dormant account, haina kitu, ni kuzaa tu. Na ujue kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Bwana Yesu apewe sifa. Watang'ang'ana na watalea, hata kama kuna wengine unaenda unapata naye yule mwanamke ako naye hampei nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kila mtu akachukua jukumu lake. Tuache tamaa nyingi kule. Utapata nao wanawake anaacha mume wake ameenda kutamani mzee kwa sababu ako na magari makubwa, anasahau ni za muda. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndio tunaangukia. Unapata hatuna baraka kabisa, hatuna baraka kwa sababu ya shida moja ambayo inaitwa tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuendelea nikusomee maandiko mengine ndio uweze kusikia shida ya tamaa vile inakuanga mbaya. Nataka kutoka kusoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu 7 na mstari wa 21, nacho kinasema hivi: kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza inawekwa kwanza koma. Kwa nini? Bump inawekwa hapo, unasimama hapo kwanza. Mawazo kama magani? Bwana Yesu apewe sifa. Unatamani nikwambie, sikia ni mawazo kama magani? Uasherati. Bwana Yesu apewe sifa. Twende verse 22, nayo inasema hivi. Sasa ni mambo umeanza kuhesabiwa. Ya kwanza ni uasherati. Ya pili wivi. Ya tatu uuaji. Wauaji ni wengi sana. Aidha utapatana hata na wauaji siku hizi, watu wanaua ndoto za watu. Mtu hataki uendelee, anataka tu kukumaliza kabisa, hataki kuona ukiendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wako wauaji wa ndoto na wauaji wa physical wamejaa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee. Uzinzi. Haleluya. Hili neno linarudiwa, uasherati na uzinzi yanafanana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hayo ndio yanakuanga machukizo makubwa sana mbele za Baba yetu Mungu ambaye aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hataki kuona hiyo ujinga. Tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Tamaa haitakikani. Na ndio hiyo unaona tunatamani, tuna tamaa. Tamaa, unatamani wewe kikapu chako tu kijae. Nataka utafakari. Hapo mbele, hapo nyuma tulikuwa na matajiri wengi sana Kenya hii. Tulikuwa na viongozi wengi sana Kenya hii. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine walikuwa wakubwa serikalini, lakini saa hii watoto wao wanakaa kama chokora. Kwa nini? Baba zao walitangulia na mambo haya. Tamaa ikawa nyingi, yeye ajaze kibaba chake, wengine wakauke. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio utaona hata mambo mengine inafanyika. Serikali ambayo tuko nayo ni moja. Hebu angalia kama watu ambao wanabomolewa. Hebu jiulize, wakati walikuwa wanajenga kule ambao kumebomolewa juzi, haleluya, kulikuwa na serikali ilijua mashamba hayo ni ya serikali. Ni akina nani walikuwa na uwezo wa kuangalia? Sababu kama mtu independent Mtu individual ako na shamba zaidi ya 900,000 ama zaidi ya 100,000, na hakuna mtu ambaye anaweza enda na ajenge kibanda kwa hiyo shamba. Kwa nini? Kuna uangalifu. Mbona mashamba ya serikali iingiliwe na watu ambao wako na tamaa, wauzie maskini, wapatie maskini, alafu wabomolewe? Kwa nini? Mambo ambayo yameandikwa kwa Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, sikiza hapa tena, nikusomee zote: wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi. Na huo ndio huo ufisadi. Ufisadi umekuwa mwingi, Mungu hapendi. Na my friend, wacha nikuambie, nyinyi ambao mnaiba, especially mashamba ya serikali, wewe umepewa uangalifu, unaweza kuangalia. Kama sasa niulize, mbona mtu akiwa na shamba lake hakuna mtu anaweza ingia? Kama hii ni mashamba ya wenyewe, siwezi kuja hapa kujenga. Kwa nini? Nikajaribu kudunga kikiki kimoja, within 1 minute nitapata magari ya serikali imejaa hapa. Lakini mashamba ya serikali, kuna watu ambao wako serikalini wanaiba, maskini watalia tu, watazidi kulia, na wewe siku ile utafunga macho tu. Saa hii angalia nyuma, uangalie pale nyuma, ni akina nani walikuwa wanafurahia? Wabunge walifurahia, hata hawakuangalia. Wengine walikuwa wanakwambia na unataka kitu fulani, enda ujenge. Serikali ingine ikikuja inasema shamba hii ni ya serikali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni nani, ni nini hiyo? Imeandikwa. Mbona makampuni ya wanadamu, masupermarket ya wanadamu, ya mtu individual haianguki, na ya serikali ile ambayo inaambiwa ni ya umma? Watu ambao wanafaa kufaidika na hizi vitu hawafaidiki. Wale ambao wanajifaidi ndio hawa saa hii unaona watoto wao saa hii hawana amani. Kwa nini? Mababa walifanya mambo ambayo hayafai, walifanya hila, naye Mungu kwa sababu anaona hawezi kubali, hawezi kubali. Na hakuna kitu ambacho kimenakiliwa kwa hii Biblia ambacho hakitatimia. Yatatimia yote mpaka doti ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana niko na uchungu mwingi, niko na uchungu sababu hata wengine wamekuwa maskini, kuna si maskini, hapana, wameporwa, watu wakajitajirishe, watu wajitajirishe. Wewe endelea tu kutajirika, utakula unone, utalala ukinyamba tu. Wengine wananyeshewa, wanyeshewe nje, haina shida, hakuna shida. Wewe lala vizuri tu, zala vizuri vile unataka, lakini ufikirie vizazi vyako utakapolala. Kwa sababu gani? Wakati umeinua Biblia hii na unasema naapa ya kwamba nitailinda katiba ya Kenya na kuwatetea wananchi wake, unainua sheria ya Mungu, my friend, bila kujua. Ni heri uharibu katiba ufungwe jela, lakini hii ya Mungu hii Biblia takatifu hii Biblia takatifu hii, inueni tu, mtainua tu, lakini yale ambayo unafanya jiulizange, nikimaliza kufanya vizazi vyangu vitakuwaje? Angalia waliokutangulia, waangalie waliokutangulia wako namna gani, sababu ya tamaa, hila, mambo ambayo yameandikwa kwa Biblia. Haya ni maandiko ya Mungu. Mimi sijaandika kitu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sijaandika kitu hapa. Na ndio unaona watu hawa, haleluya, utaona watu hawa zile vitu ambazo wanafanya. Hebu tuendelee. Matukano, kiburi, upumbavu, umejaa upumbavu, upumbavu. Na ukisikia mtu akiitwa mpumbavu, si kana kwamba hajui, mjinga ndiye hajui, lakini mpumbavu anajua, ila anajifanya hajui. Bwana Yesu apewe sifa. Hii Biblia watu wasicheze nayo hii. Biblia itakurarua wakati umeiinua na unaapa nayo. Na hapa ya kwamba ni heri wale wanaapa na mikono, sababu anajua nimeapa na mkono wangu. Lakini wape na Biblia na ukose kutimiza yale ambayo ulisema. Mungu yuko mbinguni na yeye mwenyewe anatii maandiko yake, anaheshimu maandiko yake haya kuliko jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Utafakari hayo, tuache tamaa, wache kujitajirisha na vitu za wenyewe, wachana na waume za wenyewe, wachana na wake za wenyewe. By the way, By the way, wacha nikuambie kitu kimoja. Mama zetu wanaumia kule ushambani, anagojea aone vile utalea watoto wako, hautaki kulea. Leo hii angalia, watoto wamejazana nyumbani, badala ya mama afikirie vile ambavyo amezeeka, vile afikirie mambo ya wajukuu wanakuja kunitembelea nini, anafikiria mwanaume alizalisha mtoto wake na akaacha, sasa wanalelewa kule nyumbani. Mama atang'ang'ana tu, na wewe wakati wa mwisho utakuja kujuta, utajuta peke yako. Angalia tuzee twingine tunaendaga hivi, na si kwa sababu nini? Kalikula mali kule nje. Upendo wa mwanaume kwa mtoto unanunuliwa. Ni lazima katoto kaanze kuguzaguza hapa, kaanze kulalia kifua wakati umelala nje, uanze kukafanya mambo makubwa. Mama yake kutoka wakati mimba iliingia ndani yake, akaanza kutapika, alipenda nyama akazichukia, vitu nyingi aliziacha, mpaka wakati wa kuzaa alipiga nduru. Alafu wewe mwanaume, wakati ulizaliwa mama yako akapiga shangwe ngapi? 5. Saa hii ni heri zile za wasichana ambazo walipigiwa 3, wanawasaidia saa hizi, sababu anaona watoto wa wasichana, lakini wanaume wamepotelea kule kwa vinyangalika. Lea hao tu, haina shida. Na ujue wale unalea walipotezwa na mwanaume mwingine, naye anahangaika pande ile ingine, nawe unahangaika pande hii, unalea wake. Haleluya! Si ati mmebadilishana machozi, utakuja kulipa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuonya, tuache tamaa. Wacha tamaa na vitu ambazo hazikuhusu. Tosheka na zile zako. Kamshahara ukipewa kadogo, tosheka na hako. Wacha wizi, wacha ufisadi, wacha umaraya, wacha ukahaba, wacha uzinzi, wacha hila. Kwa sababu gani? Zimekataliwa. Hii ni Biblia ya Mungu na inasema hivyo. Na ndio maana mnaona nchi zetu ziko na shida kwa sababu ya mambo haya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukirudi kwa Biblia uone wakati wana wa Israeli kwao kulipata shida, ama kwa Biblia hii mahali kulipatikana shida ni wakati watu walimwacha Mungu wake wao, tukamwacha Mungu. Tujifikirie, na pia nami nakwambia hivyo na niyajifikiria, hata mimi natafakari. Tuache hayo, tuache hayo. Bibi yako anatamani kukuona nyumbani. Angalia kama wakati huu wa coronavirus ndio unaona hata wengine wameanza vita ati sijui, kwa sababu yule mtu hata hajazoea kukaa nyumbani, anaonanga nyumbani ni kama inamuuma. Ni heri uende ukakae na wanaume kule nje na watoto wako. Ukipata kijana amekaa kama mama, atakaa kama mama. Kwa nini? Fatherhood hakuna. Maisha yake yote ameishi na mama. Unataka abehave kama nani? By the way, unataka abehave kama nani? Unataka akae aje? Si wewe mwenyewe ulikataa kumuonyesha vile ambavyo anafaa kukaa kama mwanaume. Kama mwanaume atakaa tu kama mwanamke, atakaa kama mama yake tu. Kwa nini? Shida si kijana, ni wewe. Kuna vitu anafaa kudownload kutoka kwako. Badala ya kudownload kutoka kwako, ana download kwa mama mambo yote mawili. Haleluya! Alafu unaona kijana amekuja, wengine wamebarikiwa tu, mawazo yao iko sawa kabisa, hawafikirii hivyo. Mungu aliwasaidia kule mbele. Haleluya! Alipowasaidia, unaona mama amewekwa kwa gari hapa, amepelekwa mahali. Wewe kamedi kanaajiriwa hapo kakupikiange. Kutaka kufikiria mambo zingine ni shida yako. Mama ameenda kufurahishwa huko town, na wewe kwa sababu ya matunda uliopanda. Adam na Eve, matunda ambayo walikula ni yale walipanda. Kwa sababu gani? Adam alienda akaacha mke, naye Hawa alienda kufikiria vitu zingine huko, akapata tamaa. Sababu ya nani? Ya nyoka. Shida ikiingia kwa nani? Kwa watu wote saa hii. Wewe na wewe jiulize, ni akina nani unaingiza kwa shida? Bwana akubariki, alibariki neno lake na azidi kutufungua vichwa zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka wakati mwingine tutaonana. Naitwa ndugu Robert Hunja, nimeokoka. Kristo ni Bwana, ni rafiki yangu na mimi ni rafiki yake. Haleluya! Je, wewe? Haleluya! Je, wewe?